Majina naitwa Susan Boto, ni wakili wa kujitegemea na niko katika mambo ya sheria za familia. Leo ninataka kuwapitisha kwenye sheria ya ndoa, lakini sana sana tutazungumzia mambo ya ndoa batili na ndoa batilifu ambazo sheria ya ndoa ya Tanzania ya mwaka 1971 imeelezea kuhusu ndoa batili na ndoa batilifu. Kwanza tunaanza kujua maana ya ndoa. Ndoa maana yake ni muunganiko wa hiari wa mwanamke na mwanaume kwa dhumuni la kuishi kwa kudumu. Ni muunganiko, makubaliano ya hiari ya mwanamke na mwanaume kwa kuishi kwa kudumu. Kuna aina mbili za ndoa. Hapa watu wengi wanachanganya, lakini sheria inasema kuna aina mbili za ndoa. Ndoa ya kwanza ni ndoa ya mke mmoja, ndoa aina ya pili ni ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Ndoa ya mke mmoja wote tunajua ni ndoa ya Kikristo, na ndoa zaidi ya mke zaidi ya mmoja ni ndoa ya Kiislamu na ndoa za kimila. Sasa katika sheria ya Tanzania kuna aina tatu za kufunga ndoa. Kuna ndoa za kidini, ndoa za kimila na ndoa za kiserikali. Na kila ndoa ina misingi yake ya kufungwa. Na sheria sasa tunasema tuzungumzie ndoa batilifu. Ndoa batilifu ni zile ndoa ambazo zimefungwa kihalali, lakini moja ya mwenza anaweza akaenda kuomba mahakama ikabatilishwe kama kutatokea kitu ambacho hakikuzungumzwa kabla ya kufunga ndoa. Kwa mfano, magonjwa ya zinaa. Kama mwenza mmoja akigundua kwamba mwenzake ana gonjwa la zinaa na hakumtaarifu kabla ya kufunga ndoa, kama ukimwi, kabla ya kufungwa ndoa akagundua kwamba baadaye kwamba huyu mtu ana gonjwa la zinaa, then anaweza akaenda kuomba mahakama waibatilishe hiyo ndoa na itavunjwa. Kitu kingine kinachoweza ni mwanamke kuwa na mimba ya mwanaume mwingine. Kama mume akigundua baada ya kufunga ndoa kwamba huyo mwanamke alikuwa na mimba ya mtu mwingine na mahakama ikathibitisha hilo, hiyo ndoa inaweza ikabatilishwa. Ndoa nyingine ni kuto kutimiliza tendo la ndoa. Yaani kwamba kama mwanaume au mwanamke anakataa kwa makusudi baada ya kufunga ndoa kutimiliza tendo la ndoa, hiyo ndoa inaweza ikabatilishwa baada ya kufunga ndoa. Yaani kuanzia ile siku usiku wa kufunga ndoa kwenda mbele, mwanaume au mwanamke akikataa kutimiza tendo la ndoa, basi kwa muda wa mwaka mmoja, basi anaweza akaenda kuomba mahakamani hiyo ndoa ibatilishwe. Pia kama mwanaume kwa kizungu anasema ni impotent, na mwanamke anakuwa hajui kabla ya kufunga ndoa kwamba huyo mume wake hana uwezo wa kutimiza tendo la ndoa, akija kugundua baada ya ndoa, anaweza akaomba hiyo ndoa ibatilishwe. Na vitu vyote hivyo vya ugonjwa lazima dokta kuwe na dokta, na ripoti ya dokta inaonyesha kwamba huu ni ugonjwa wa kudumu na hatopona, au mwanaume akikataa kuponeshwa, yani kwamba huo ugonjwa, yani hiyo impotent ya kitu kinachosababisha awe hivyo kinaweza kutibika, lakini yeye hataki kutibiwa, then mwanamke anaweza akaenda kuomba hiyo ndoa ibatilishwe. Kwa ndoa ambazo batilifu ni zile ndoa ambazo yani mara ya kwanza zilikuwa halali, lakini kuna circumstances ambazo imesababisha zile ndoa zikawa haziwezi kuendelea. Kwa mahakama inaweza ikabatilisha hiyo ndoa. Aina ya pili ya ndoa ni ndoa batili. Hizi ndoa batili ni ndoa zile ambazo tokea mwanzo ni batili. Yaani ni ndoa ambazo kisheria hazitakiwi kuwepo. Aina ya kwanza ni ndoa, mfano ndoa ya ndugu wa damu, kama baba, mama na mtoto, au bibi, babu na mjukuu, au mjomba, shangazi na mpwa. Hizi ndoa kabisa kisheria Hazikubaliki na ni batili. Ndoa ambayo mke au mume ana ndoa nyingine, yani ana ndoa nyingine, ashawahi kufunga ndoa na hana talaka, hiyo ni ndoa, aje kufunga ndoa nyingine, hiyo ni ndoa batili. Mfano, kama mtu amefunga ndoa ya Kikristo, kuna watu, mtu anafunga ndoa ya Kikristo, labda anafunga Kikristo hapa Lutheran, alafu baadaye anaenda mkoa mwingine anafunga ndoa Kiroman au anafunga ndoa Kirokole. Hiyo ndoa ya pili inakuwa ndoa batili, kwa sababu ili ufunge ndoa nyingine lazima hii ya kwanza iwe na talaka. Kwa hiyo hii ndoa ya pili haitambuliki kisheria. Kwa hiyo mtu akiwa na ndoa lazima afunge, apate talaka kwanza ndo afunge ndoa nyingine. Mfano mwingine, kama Muislamu ana wake wanne, alafu anafunga tena ndoa ya tano. Dini yao inaruhusu wanawake wanne tu, yeye akaongeza mke wa tano, huyo mke wa tano inakuwa ndoa batili. Na ndoa nyingine batili ni ndoa ya watu wa jinsia moja. Sheria inasema kabisa kwamba Tanzania hamna ndoa ya jinsia moja. Sheria ya Tanzania ina define ndoa ni ya muunganiko na makubaliano ya mwanamke na mwanaume.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.